Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Sasa napenda tu kwanza kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu, moja, kwa kutoa fedha kwa wakati. Mradi umeanza kutekelezwa kutoka mwezi Desemba mwaka jana, na katika hatua za awali kabisa mkandarasi atakiwa kulipwa advance payment, yaani malipo ya kwanza kwa mkandarasi kwa ajili ya maandalizi asilimia 15 ya mkataba. Kwa serikali imetoa fedha kwa wakati kabisa, na naishukuru Wizara ya Fedha pia na serikali kuu kwa upande wa utoaji wa fedha. Lakini sambamba na hilo, wakati ameanza kutekeleza mradi, ameshaanza kazi na alipofikia takriban kila mpango kazi ambao kwenye mkataba wake amefikia zaidi ya asilimia 85 ya utekelezaji wake. Na kwa maana hiyo mradi unakwenda vizuri. Lakini sambamba na hilo, katika kazi ambazo amekamilisha, serikali imeendelea kulipa, na kwa ujumla wake kwa sasa, kwa kazi ambazo zimeshafanyika tayari serikali imeshatoa fedha zaidi ya trilioni 1.19, ambayo ni fedha nyingi. Kwa ndio maana tunashukuru sana serikali katika hilo. Mradi huu una jumla ya pesa trilioni 6.5 na zote zimefadhiliwa na serikali kwa asilimia 100. Sisi kama wizara tunashukuru sana serikali kwa kutuwezesha kwa upande wa fedha. Sasa la pili kuhusu utekelezaji, kama ambavyo kamati ya bajeti imepata taarifa na yenyewe imeridhika na utekelezaji wake, kwa ujumla mradi unakwenda vizuri. Katika kazi kuu nne za mradi huu, ambapo ni ujenzi wa powerhouse, mahali ambapo mitambo itafungwa, utekelezaji wa kazi hii ulitakiwa uanze kufanyika mwezi wa 10 mwaka jana, lakini ulianza mwezi mmoja kabla ya mwezi wa 10. Kwa hiyo utekelezaji ulianza mwezi Septemba mwaka jana. Kwa hiyo tunakwenda tuko mbele ya mpango kazi. Kwa upande wa ujenzi wa bwawa, kwa sasa hivi tutakiwa tuanze kufanya maandalizi ya ujenzi wa bwawa, lakini tayari tumeshaanza kufanya uchimbaji wa maandalizi ya ujenzi, ambapo kazi hiyo itakiwa kuanza kufanyika mwezi Agosti mwaka huu. Kwa tuko mbele takriban miezi 6 ya mpango kazi utakiwa kufanyika. Lakini kwa upande wa miundombinu ya kuta pamoja na switch yard, tutakiwa tuanze kufanya maandalizi kwa kipindi hiki kwa kukiria, kwa kufanya maandalizi mara ambapo mashine zitafungwa, lakini sisi tayari wakandarasi wameanza kuchimbaji. Kwa niseme tu kwa ujumla wake, utekelezaji wa mradi huu unakwenda kasi sana, na tuna matumaini unaweza kukamilika walau hata mwezi mmoja kabla ya muda wake wa kukamilika, ambapo ilikuwa tarehe 14 Juni mwaka 2022. Tuna matumaini hayo tukienda kwa spidi hii. Kazi tulionao sisi serikali kupitia wizara yetu ni kumsimamia ipasavyo mkandarasi ili aweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Lakini hili linawezekana kwa sababu katika mradi huu msimamizi wa mkandarasi ni serikali wenyewe kupitia TANESCO na shirika la ujenzi au kampuni ya ujenzi ya TANROADS. Kwa hiyo katika mradi huu hakuna mgeni. Kwa hiyo hakuna mtu atakayetuingilia kusema kwamba design zimechelewa, kuna namna nyingine ya kuchelewesha mradi. Ni sisi wenyewe tunaosimamia kwa niaba ya Watanzania. Nimeshatembelea mradi mara 10 toka uanze kutekelezwa kwake, na nitakwenda tena baada ya wiki moja, itakuwa safari yangu ya 11. Kwa hiyo kila ninapokwenda maana yake ni kufuatilia utekelezaji wa maslahi mapana ya Watanzania.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.